Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, baba yangu Wegesa Heche, kwa sababu nasema ni baba yangu kwa sababu nimetoka Sirari na 2015 alikuwa ni mbunge wangu. Kuna wimbo mmoja nilikuwa natoroka hadi shuleni darasa la sita, John Heche ukombozi, kura yako ukombozi, ukao ukombozi. Kwa hiyo ile spirit ilinijenga hadi leo nipo chuo kikuu nasoma bachelor ya sheria nikiamini Chadema kweli ni chama cha ukombozi. Makamanda peoples. Kwa majina naitwa Rafael Wangwe Keheye, ni mwenyekiti wa Chaso Sauti Mwanza. Sasa mi napenda nizungumze jambo moja tu kama sio mawili. Jambo la kwanza ni katiba mpya. Makamanda peoples, katiba mpya hii uone ni pandemic, tunasema ni pandemic ambayo imeanza kuwaingia na kuwatafuna hata sisi mwenyewe. Leo tumeona na wenyewe wameanza kuimba katiba mpya, katiba mpya, muipiganie. Kwa hiyo anasema sisi tuipiganie, na sisi tunasema hiyo ni mbona ni utaratibu ambao tumekuwa nao miaka yote tangu tumepata uhuru, wanatukumbusha wajibu wetu. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwamba tuna wajibu vijana wasomi, kama ambavyo sisi Chaso tumekuwa tukisema Chaso chanzo cha fikra bora, lakini leo tunaona hao watawala dhalimu hadi fikra, uhuru wa kufikiri, yani wanataka watengeneze mazingira hadi ule uhuru wa mtu kufikiri mwenyewe, yani wauteke, yani watengeneze mazingira ya kuuteka, usifikirie, think deep, sababu wanaamini leo Chadema wawili au mmoja ni CCM 100, mmoja 100. Makamanda peoples. Sasa kuna principle moja inasema salus populi suprema lex, the welfare of the people is the supreme law. Sababu sisi wasomi tunaamini supreme law ya nchi yetu ni katiba, the constitution, ambapo tuna irejea ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 kwamba the supreme law is the constitution, ibara ya 4. Sasa kuna kitu tunaita pia social contract, ambao sisi social contract ibara ya 8 pale inatengeneza mazingira ya sisi wananchi kuwaweka hao watawala wapi? Kwenye madaraka. Sasa inatakiwa tuheshimu. Tukisema leo bana sisi hatuwataki, hatuwataki kweli. Sasa tukiwa tunapigania katiba mpya, I say to focus. Mheshimiwa mwenyekiti wetu Tundu Lissu alisema ukisikia wanalalamika ujue dawa inayoingia, peleka moto. Sasa waheshimiwa viongozi wetu wa ngazi za juu, sisi Chaso tunasema nyie pelekeni moto, sisi huku chini yani tunakata mizizi, tuna uproot, tuna uproot. Tupo pamoja na nyie. Itoshe kusema kwamba vijana tujitokeze siku ya vijana duniani tarehe 12, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu tuna fikra bora. Sisi sio wasomi wa wali kwamba tunapewa wali, sisi sio wasomi wa wali. Kwa hiyo.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.